Umenikosea, lakini sio kutoka kunyanyua kinywa chako na kuanza kumsema mtumishi wa Mungu maneno mabaya. Mungu anaweza akakupa ugonjwa. Tunaona hapo alipata ukoma. Na siku hizi imekuwa ukoma, sio ukoma tu unaojua, hata maisha yako pia yanaweza kuwa magumu. Unaweza ukalia, unapata laana kwa ajili ya kuwasema watumishi wa Mungu walio wa kweli. Unapokea laana, unapokea magonjwa, unapokea mateso. Unasema Mungu mimi ameniacha, labda Mungu mimi anioni, labda Mungu anaona wengine tu, mimi anioni. Sio kweli. Mungu anamuona kila mtu. Maana Mungu sio kipofu, wala yeye sio kiziwi, wala mkono wake sio mfupi. Lakini kutokana na matendo yetu ambaye sisi tunajiwekea, unakuta mtumishi wa Mungu amesema tu iliyo kweli, wewe ikakugusa ndani ya moyo wako, ikakugusa kitu ameongea kilicho kweli, lakini ndani ya moyo wako kikakugusa, kwa sababu hicho kilichokugusa ndicho unachokifanya. Basi unatoka unaenda kumsema huko pembeni, unajua pale alikuwa ananisema mimi, unajua pale alikuwa ananiambia mimi. Kwani alikuwa anakuambia na wewe? Kwani mnakaa nyumba moja? Lakini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu aliye wa ukweli, ambaye Mungu amemuita, anaona, na alafu Mungu anasema naye.